Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video zingine kadha wa kadha ambazo zimezidi kupostiwa. Diamond Platnumz bwana akiwa na shoot video ya wimbo wa Jux featuring Diamond Platnumz Olufemi. Sasa hapa bwana kuna hii video ambayo imeweza kupostiwa Diamond Platnumz bwana akiwa na haka kabinti, ambako watu wengi wanasema eti hapa alipaswa kuwepo ZUCHU jamani. Angekuwepo ZUCHU video ingenoga zaidi. Lakini watu wengi wanasema ZUCHU sasa hivi ni brand. Huwezi tu kumchukua chukua tu na kumweka kwenye mavideo. Lazima kuwepo na makubaliano maalum. Unaona bwana, kwa sababu tayari ni brandi na ni mtu ambaye ana shughuli zake. Kwa hivyo anapoacha shughuli zake na kwenda kufanya kitu chako lazima kuwepo na maelewano maalum. Unaona bwana, so ndio hivyo. Hapa bwana kuna hii video ambayo Diamond Platnumz bwana akishuti na haka kabinti. By the way watu wanasema haka kabinti bwana kameua, wengine wanasema mara oh kame fall in love kiukweli kweli. Kameshindwa kutofautisha kati ya mapenzi ya ukweli kweli na kushuti na nini, unajua zile. So yeah, sasa hapa comment za watu au yakasa kwamba ZUCHU asione hii aisee atakata mtu masikio. Kwamba bwana ZUCHU asione hii cause atakata mtu masikio. Hasa hapo mwishoni mwishoni ambapo Diamond Platnumz bwana amekakumbatia kaka binti akataka kama kukakisi hivi. So hapa anasema kwamba ZUCHU asione cause atakata mtu masikio. Huyu akaja akasema yuko kazini, wacha kuwaza ngono wewe. Of course. Huyu akaja akasema kwamba Simba anajua bwana. Huyu akaja akasema huyu dada anaitwa nani jamani? Huyu dada anaitwa nani jamani? Trace, hawa ni Trace Eastern Africa. Wakaja wakaweka emoji za moto. Huyu akaja akasema Simba anajua. Huyu akaja akasema kwamba ZUCHU anaumia kweli kweli huko aliko. Anaumia kwa lipi jamani, mtu yupo kazini? Au ndo ile kwamba ZUCHU yeye hashikwagi shikwagi anapokuwa anashuti shuti hizi ngoma, hizi video, lakini Diamond Platnumz yeye anajiachia au vipi? Lakini sidhani kama sasa hivi bado wanaoneana kinyongo kwenye mambo ya kazi. Akaja akasema kwamba waue kwa sababu kwamba kafanana kweli na Hamisa huyo mdada. Huyu akaja akasema da, ila hii kazi ngumu kweli kweli. Wanasema kwamba hakuna pesa ambayo inapatikana kilaini. Kwa hivyo lazima ufanye kazi kweli kweli. Kuna pesa ambayo inapatikana simple. Huyu akaja akasema kwamba Zilpa kaja akasema kwamba huyo demu amefall in love mbaya sana. Anasema niko sure amesquid. Anasema look at his eyes. So huyu hapa anasema huyu demu bwana amezama penzini mbaya kwa Diamond Platnumz na wenda tayari kashaharibu mambo. Huyu akaja akasema anajiita Vika, kaja akasema kwamba explain further. Casta akaja akasema kwamba Mondi kafanya surgery ya mdomo nini? Jaibo akaja akasema kitambo sana, anasema ndo unajua leo. Diamond kafanya surgery ya mdomo jamani. Anajiita Alice akaja akasema kwamba hii imeenda hadi USA. Anasema wa kwanza kucomment, like zangu tafadhali. Lenly akaja akasema kabisa. Smile akaja akasema my favorite artist, much love from South Africa. Anasema though I can't understand the language. Anasema but I love you so much. I play your song, your music every day. So Smile anasema yeye ni kutokea South Africa, ni shabiki mkubwa wa Simba la Masimba, japo haelewi kitu gani ambacho Diamond Platnumz waga anakiimba, lakini siku zote ana play nyimbo zake. Ibra Nation akaja akasema Ololue. Queen ZUCHU akaja akasema yani sehemu ya Diamond Platnumz sijapenda kweli, imepoa, tuseme tu kweli. Anasema kwamba yani imepoa sana. Why ya kufanya na ZUCHU. So huyu hapa anasema kipande cha Simba la Masimba kimepoa cause hakufanya na mwanadada ZUCHU, Queen ZUCHU.
Anajiita Babalulu akaja akasema kwamba sikupingi tu kaka. Huyu anajiita Rama Msafi akaja kwa emoji za moto. Aisha akaja akasema boring video, anasema where is Zuchu, kaweka kwenye bracket. So anasema hii video imeboa cause hakuna Zuchu. Aisha. Mayaya akaja akasema kwamba tamu sana ise. Anajiita Akintosh akaja akaweka emoji za moto. Mutanti akaja akasema kula chuma hicho, kaweka emoji za moto na kunyosha mikono juu. Ani akaja akasema Diamond Platnumz, hii nyimbo ni true story, why hujamweka Zuchu? Anasema kwamba hapa unaniudhigi. Anasema kwamba ndo maana tunasema unamchezea. So huyu hapa anasema kwamba kwa nini Diamond Platnumz hajamweka Zuchu kwenye hii video. So huyu hapa anasema ndio maana tunasemaga wewe unamchezea Zuchu. Huyu akaja anajiita Jessica akaja akasema kweli kabisa hampendi. Miss Tridan akaja akasema kwamba this is not true, kwamba this is not Diamond Platnumz song. Anasema Zuchu is a brand on her own. Anasema you can't just vixen her. Yo, this is business. Plus she is in the video, but at the end if you watch anasema kwamba she dressed in a Nigerian tradition or whatever. So huyu hapa anasema kwenye hii video mwishoni Zuchu yupo, lakini ukitazama kwa makini cause amevaa Kinigeria. Yakasema kwamba it doesn't matter. Huyu akaja akasema pia kwamba it doesn't matter plus Zuchu has her own song. Now Antenna anasema it will be distraction, let her continue to promote her own. Yakasema kwamba eti Antenna jamani, wengine wanaongea about true love, unatuletea vidaleki. Maskini Zuchu afanye zake tu kazi, mapenzi Ulaya, Afrika biashara. Huyu akaja akasema sasa kwani lazima Zuchu awepo kwenye nyimbo ya Jux jamani?
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.